Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil, Allah yuko karibu nawe kuliko mishipa yako ya shingo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kwa kuwa Allah akwambia yeye yuko karibu sana na wewe, akufunza kwamba ukiomba omba rabbi rabbana, hakuna ya rab. Lakini kwenye aya za Qur'ani hakuna ya. Ukimuomba imekuja rabbana atina fid dunya hasana rabbana la tuzigh qulub. Kwa nini? Hii ni kukupa tumaini kwamba unayemuomba yuko karibu na wewe zaidi. Yasikitisha kwamba tumefikia kuwa wajinga kuliko watoto wetu. Mtoto shari yoyote hataki kuwa mbali na mama, kwa sababu ndiye anayemlea, amnyonyesha wakati wote, amlilia mamake. Wewe Allah ni mlezi wako, si kwa maziwa, kwa hewa, kwa kila neema, kwa akili, kwa nguvu unaoitumia kazini, kwa kila kitu. Lakini tumemweka Allah mbali. Maombi kwetu ni mfano wa ambulance. Ukiinua simu kuitisha ambulance, ina maana kuna nani? Au gari ya zimamoto, ukipiga simu ina maana kuna nyumba imefanya nini? Yaungua. Lakini bila hivyo huwezi kuonekana waitisha ambulance au zimamoto. Na sisi twakaa mpaka mambo yamefika mwisho. Sasa tumemaliza, hatukubakisha madaktari, wachawi, waganga. Sasa tumwachia Allah sasa. Allah mwisho. Na kumbe aliye karibu na wewe zaidi kuliko daktari, kuliko nani, kuliko nani, ni nani? Mtoto shida ndogo amwita ma ba. Wewe hata kwa matatizo yako wasahau kumwomba Allah. Watembea kwa wachawi, watembea kwa nani, wenda ukihongana maofisini, lakini umewahi ukaamka masaa ya mwisho ya usiku ukaswali raka zako mbili ndani ya sida, ukamwambia Mola wako, ya Allah, nina tatizo hili na hakuna mwingine wa kuniondoshea ila wewe. Yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, dhara likikufika hakuna wa kuondosha ila Allah.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.